In just a matter of days, the year 2015 will give way to the new year, and traders at Nairobi's Gikomba Market, undoubtedly Kenya's biggest open-air market, can't wait for this transition. Reason? The going in the current year was tough. KTN's Ashley Mazuri interacted with the traders to find out how the series of events that characterized the economy this year impacted on their small businesses and their lives.
2015 has been a year of no soothing headlines, with tales of liquidity crisis, falling commodity prices, high interest rates, the weakening shilling, the Eurobond crisis, teachers' strike, the devolution process and the epic cash crunch.
Kumi. Kumbuka siku hii ya leo ni siku ya promotion hapa kwenu.
And as the year comes to an end, we visited Kenya's famous open market. We are at Gikomba to find out how the cost of living has impacted on traders and their customers.
Kusema ukweli, hii mwaka inaelekea kuisha, hatukuwa na hiyo biashara, lakini mwanzo yake ilikuwa inaonekana afadhali, lakini ilipofika nusu mwaka hivi biashara ikaenda chini.
Lakini mwaka ya 2015 tukiongelelea ilikuwa mbaya sana kwa upande wetu sisi wanabiashara. Tumesukuma, tumejaribu, lakini haikukuwa kama hizo miaka zingine hapo nyuma.
By the way, Chris, 2015 the year was not so that good. Tunauza uza manguo yenye ukiona customers wamepotea, alafu nakuta price ya manguo zimepanda juu sana. Bali tunatoa manguo huku pia ni expensive, unakuta tukaenda kuchukua manguo zinatokelezeanga expensive.
Iende chini. According to Philip, not many traders could afford to go on Christmas holiday.
Watu wengi hawakuenda Christmas. Ndio at least waone kama wataweza pata school fees.
When they compare 2015 with the past, traders here claim that previous years have offered better times.
At least kulikuwa afadhali, lakini kwa hivyo kama mimi sasa najitahidi nipate vile nitaweza pata kiasi kidogo ya kupeleka watoto shule.
Wanunuzi, bidhaa ziko, wanunuzi wako, lakini pesa hakuna. Unaona mtu anataka lakini hafikii bei. Unaona kama hizo miaka zingine, kama hii mkebe tulikuwa tunauza 150, sasa tunaiuza 250. Unaona hiyo difference venye ni kubwa.
And when asked if they were satisfied with what the government has done to address the economic challenges, this is what some had to say.
Though Kidero, hawa watu wa Kidero ndio wametusumbua sumbua kiasi.
Sioni chenye serikali imetusaidia nayo, tulikuwa tu tunang'ang'ana.
So that good. Kanjo pia wanatusumbua hapa hivi. So this has just been a bad year to us.
With a few days left in 2015, traders at the Gikomba market claim that business has been low, hoping that next year will bring better. Ashley Mazuri, KTN Business.